Haleluya. Ninakusalimu katika jina la ajabu la Bwana Yesu Kristo. Ni siku njema tena Bwana ameifanya. Tunapokwenda kuungana tena kupitia channel ya The Divine Bread ituweze kushikiana na Mungu siku leo. Hivyo kawaida yangu, kabla tujaendelea, hebu inua mkono wako pale uliposema, lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Mimi ninayemjua Mungu wangu nitakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Mimi ninayemjua Mungu wangu nitakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Amen. Haleluya. Leo naenda kuhubiri ujumbe huu, wema una baraka kuliko ubaya. Wema una baraka kuliko ubaya. Narudia, ujumbe ni huu, wema una baraka kuliko ubaya. Tuombe. Baba Mungu, nakushukuru kwa jina Yesu Kristo, wakati mzuri wa siku leo, mfalme wa mbinguni, Bwana umeufanya. Nakushukuru kwa wakati kama huu tena ambao mtumishi wako Mungu na kwenda kushikiana neno la Mungu kutoka kwako Mungu mwenyewe na watu wako, yule baba pale, yule mama pale, kijana pale na binti pale, mfalme mbinguni. Ninaomba unitumie siku leo mfalme milele kunena neno lako la uzima. Roho Mtakatifu unene watu wako unavyotaka wewe. Libariki neno la mfalme mbinguni kwa jina Yesu Kristo aliye hai. Nimeomba na kuamini, na pale uliposema amen. Waraka wa tatu wa Yohana, waraka wa tatu wa Yohana kuanzia ule mstari wa 11. Waraka wa tatu wa Yohana kuanzia ule mstari wa 11. Amen. Na ubiri, wema una baraka kuliko ubaya. Nataka nikumbushe leo juu ya wema una baraka kuliko ubaya. Waraka wa tatu wa Yohana kuanzia na mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, mpenzi, usiuige ubaya, bali uige wema. Yeye atendaye mema ni wa Mungu, bali yeye atendaye mabaya hakumuona Mungu. Demetrio ameshuhudiwa na watu wote, tena na ile kweli yenyewe, nasi pia twashuhudia, nawe wajua ya kwamba ushuhuda wetu ni kweli. Narudia, waraka wa tatu wa Yohana ule mstari wa 11, neno la Mungu linasema, mpenzi, usiuige ubaya, bali uige wema. Yeye atendaye mema ni wa Mungu, bali yeye atendaye mabaya hakumuona Mungu. Demetrio ameshuhudiwa na watu wote, tena na ile kweli yenyewe, nasi pia twashuhudia, nawe wajua ya kwamba ushuhuda wetu ni kweli. Amen. Haleluya. Naomba nikuulize, je, umewahi umizwa na mtu katika maisha yako mpaka hapo tulipofikia? Tunapokumbushana juu ya wema una baraka kuliko ubaya. Nataka nikuulize, je, katika maisha yako umewahi umizwa na mtu? Je, unayo kumbukumbu ya kujeruhiwa na yeyote yule? Au ni mambo ya kawaida katika maisha haya? Yawezekana kabisa wewe baba, wewe mama, wewe binti, wewe kaka, iko kumbukumbu ya mambo ambayo umeumizwa mkini na mtu wa jirani sana au rafiki yako katika maisha haya. Narudia, je, umewahi umizwa na mtu fulani katika maisha yako? Je, wewe Nikuulize, je, wewe mwenyewe umewahi muumiza mtu? Je, wewe mwenyewe katika maisha yako,
katika shughuli zako za kila siku, katika utendaji wako, katika mambo yako, katika wajibu wako, yamkini katika ofisi ulionao au jukumu ulilopewa, je, umewahi umiza mtu?
Haya ni mambo ya kawaida sana katika, lakini nataka nikwambie Mungu wetu anataka
tutende wema. Mungu wetu amejaa wema,
na ndivyo ilivyo. Nataka nikumbusha wakati kama huu, hapo ulipo mpendwa, yawezekana unawaza jambo fulani ambalo ni baya, au unawaza jambo ambalo kabisa limekuumiza. Nisikilize leo uelewe, Mungu wetu amejaa wema. Mungu anataka tutende mema. Mungu anataka utende mema. Mungu anataka tuyatende hayo mema. Nataka nikwambie kwamba hiyo ndiyo furaha ya moyo wa Mungu. Mungu anatamani kila mmoja atende wema. Wewe baba, wewe mama, wewe binti unayesikia neno la Mungu wakati kama huu, naomba uelewe moyo wa Mungu una shauku ya wema. Mungu anatamani tutende mema. Kitani kwambie mbele yako umezungukwa, aidha utende wema au utende ubaya. Au ni mambo ambayo yako mbele yako mwanadamu, utende wema au ubaya. Hapo ulipo katika maisha yako, siku kwa siku au kila wakati unakumbana mambo mawili, aidha utende wema au utende ubaya. Lakini nataka nikwambie leo, wema una baraka
kuliko ubaya.
Amen. Wema una baraka kuliko ubaya. Baba, mama, kaka, sikia leo Bwana anakukumbusha, anatukumbusha kabisa kwamba wema una baraka kuliko ubaya. Kama mnazungumza mambo mawili hayo, tenda wema. Tusoma hali hapa, Yohana anazungumza na mzee Gayo, anasema mpenzi, usiuige ubaya bali uige wema. Yeye atendaye mema ni wa Mungu, bali yeye atendaye mabaya hakumuona Mungu. Naomba uelewe, yeye atendaye wema ni wa Mungu, yeye atendaye mabaya ubaya ni hakumuona Mungu. Naomba nikwambie, Mungu wetu ni mwema. Tutende mema, tujae wema katika maisha yetu, tutende mema watu. Naomba nikwambie, unapotenda mema, nisikilize mpendo, kwanza unaubariki moyo wa Mungu. Mungu anabarikiwa kakali unapotenda wema, kwa sababu yeye Mungu mwenyewe ni Mungu aliye mwema. Haleluya! Hebu katika maisha yako wewe mpendwa unanisikia wakati kama huu, naomba uelewe, unapofungua moyo wa Mungu, Mungu anataka wema. Mungu anataka utende mema. Hii ndio furaha ya moyo wa Mungu. Hebu badilisha basi historia yako. Nisikilize mpendwa, badilisha historia yako. Hebu tenda mema katika maisha yako, maana hayo ndio ambayo yanafurahisha moyo wa Mungu. Mungu anafurahi unapotenda mema. Anamwambia kwamba usiuige ubaya, iga mema. Nami nakwambia leo katika maisha yako, hebu amua mpendwa, amua wewe mtu ambaye unatenda wema kwa watu. Watendee mema watu, ni baraka kwa Mungu na ni baraka pia katika maisha yako. Anasema kwamba anasisitiza, mpenzi, usiuige ubaya bali uige wema. Nisikize mpendwa, wema hauoshi. Ipo siku moja utavuna. Wema hauoshi. Wema ni mzuri, wema ni mbegu njema. Unapotendea wema watu, ipo siku moja mbingu itakukumbuka kwa ajili ya wema. Mbingu itakukumbuka na inaweka rekodi kwa ajili ya wema. Nisikize mpendwa, hebu tenda mema. Mungu ametuumbia tuyatende mema. Haya ni ambayo yanamfurahisha Mungu. Haya ni ambayo ni baraka kwa Mungu. Haleluya! Tenda wema. Mungu anataka tutende mema. Najua kuna upinzani mwingi, ujue kwamba Mungu anatamani tutende mema. Hiyo ndio shauku ya moyo wa Mungu. Amen. Waefeso 2:10. Neno la Mungu linasema hivi:
Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende na hayo. Haleluya! Wewe uliamini, wewe Mkristo, wewe mpendwa, nisikilize. Umsana za kwamba anasema maana tu kazi yake, yaani sisi tu kazi yake. Unajua, ukienda kwenye maduka makubwa kuna chumba unasema ni showroom ya kuonyesha bidhaa ambazo zinauzwa katika hilo duka kubwa. Huwa kuna showroom ambapo ukifika pale utajua kwamba huko ndani kuna vitu gani vinauzwa vitu gani. Sasa anasema sisi ni kazi yake, sisi ndio showroom ya Mungu. Haleluya! Sisi ndio showroom ya Mungu mwema. Nataka nikwambie mpendwa, nisikilize huu mstari wa ajabu sana. Unapotenda wema ili watu waone wema wa Mungu, wataona kupitia wewe, maana wewe ndio showroom au showroom ya wema wa Mungu. Anasema hivi, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuende nayo. Hii sehemu ya kwanza mstari, maana tu kazi yake. Sisi ndio showroom ya Mungu aliye mwema, ili watu waweze kuona aliyo nayo Mungu, mambo mema mengi watayaona kupitia wewe, kwa kuwa Mungu tokea awali ametutengeneza ili tutende matendo mema, tujae wema katika maisha yetu. Hivyo nakwambia leo, wewe ndiyo showroom ya Mungu, showroom ya wema wa Mungu. Haleluya! Wewe ndio showroom ya mema ya Mungu. Kwa watu watapitia wema wa Mungu kupitia wewe. Wewe ndiyo showroom. Nimekwambia ukiingia kwenye duka kubwa kuna chumba kinaitwa showroom ambapo wanaweka bidhaa, wanaonyesha bidhaa zilizo ndani ya ile duka kubwa. Nataka nikwambie Mungu aliye mkuu sana, aliye wa pekee, wewe uliamini, wewe uliyemwamini Yesu Kristo, naomba uelewe wewe ndiyo showroom ya wema wa Mungu. Unapotenda wema unaonyesha wema wa Mungu. Naomba uelewe namna hiyo. Kwa Mungu ametengeneza, anasema kwamba tokea awali ametengeneza matendo mema, watu watende wema tokea awali. Sasa najua kabla hujaokoka, inawezekana ulifahamu mengi mabaya mno, mengi mno sana, kwa sababu ulikuwa bado hujaokoka. Lakini baada ya wokovu, naomba uelewe ukurasa wako umebadilika, wewe umekuwa showroom ya Mungu. Acha watu waone wema Mungu kupitia wewe. Haleluya! Kwa Yohana anamwambia huyu Gayo, mpenzi, iga wema, usiuige ubaya. Mungu anafurahishwa na watu ambao wanatenda wema. Wewe ndio showroom ya Mungu. Tenda wema katika maisha yako, tenda wema uko ofisini kwako uliko, tenda wema kwenye kampuni yako, tenda wema unaposimamia watu, tenda mema popote pale ulipo. Hayo ndio yanaubariki moyo wa Mungu. Haleluya! Hayo ndio yanaubariki moyo wa Mungu. Naomba nikueleze leo 2026 hii, ewe mpendwa, wewe baba, ewe mtakatifu wa Bwana, ewe mpendwa, sikiliza, tenda mema. Watu watarajie wema kutoka kwako. Napenda ile neno, wewe ndio showroom ya Mungu, ya wema wa Mungu. Tenda mema, maana hayo ndiyo Mungu anataka. Anasema maana si tu kazi yake. Sisi ndio kazi ya Mungu, kazi ya Mungu, kazi ya Mungu. Tutende wema, acha watu waone wema kupitia wewe, maana Mungu alitengeneza matendo mema tokea awali, tuenende kwa hayo. Haleluya! Unaposoma Matendo ya Mitume mlango wa 6 mstari wa 43, Matendo ya Mitume mlango ule wa 6. Mungu ni mwaminifu, anatuwazia mema, anatupenda, ndivyo alivyo mpendwa. Tenda matendo mema, ndio Mungu alianzia toka awali. Nikupeleke kwanza katika Tito 3:8. Neno linasema ni neno la kuaminiwa, na mambo hayo nataka muamini Mungu wakumbuke, waamini Mungu wakumbuke kudumu katika matendo mema.
Hayo ni mazuri tena yana faida kwa wanadamu. Haleluya, haleluya. Mpendwa, nisikilize. Hii Tito 3:8 ni neno la kuaminiwa, na mambo hayo nataka uyanene kwa nguvu, ili wale waliomwamini Mungu wakumbuke kudumu katika matendo mema. Hayo ni mazuri tena yana faida kwa wanadamu. Haleluya, haleluya. Wewe unaamini na Mungu ananihimiza, yani nikuhubiri kwa nguvu, nikufundishe kwa nguvu. Haleluya, nikwambie kwa nguvu. Na nimesimama kama mtumishi wa Bwana, ninakwambia kwa nguvu. Moyo wa Mungu unatamani mimi na wewe tujae wema. Haleluya, tujae wema, tutende wema. Wewe mpendwa, wewe ndiyo showroom ya Mungu. Tenda wema, tujae matendo mema. Hebu angalia maisha yako. Maisha yako yamejaa nini? Una kumbukumbu gani? Historia yako inasemaje? Nisikilize mpendwa, Mungu ana jambo na wewe. Anataka uende ukurasa mwingine wa kutembea naye. Haleluya! Twende ukurasa mwingine wa kutembea naye. Nasikia kubarikiwa kukwambia, kukuhimiza, na narudia kama mtumishi wa Bwana, ile Tito 3:8, na kuambia wewe unasikia neno hili ni neno la kuaminiwa, na mambo hayo nataka uyanene kwa nguvu, ili wale waliomwamini Mungu wakumbuke kudumu katika matendo mema. Hayo ni mazuri tena yana faida kwa wanadamu. Amen. Haleluya. Unapotenda mema, unapotenda wema, kwanza mwenyewe unatenda iko baraka. Unasikia kubarikiwa. Amen. Unasikia furaha. Unasikia yani jambo la baraka unapogusa maisha ya mtu amebarikiwa. Unapofanya mtu mmoja afurahi. Nataka nikwambie, ukamfanya mtu mmoja akafurahi katika maisha haya, umefanya jambo kubwa sana. Yes. Umefanya jambo kubwa sana. Yaani umeshiriki ule moyo wa Mungu. Haleluya. Unapofanya jambo jema, wema kwa watu, umeushiriki moyo wa Mungu. Huo ndio moyo wa Mungu. Wapendwa, kumwamini Mungu hakuishi kwa maneno maneno, hapana. No, ni vitendo, ni vitendo, sio maneno maneno tu, ni vitendo. Unapofanya hivyo, unaubariki moyo wa Mungu. Amen. Haleluya. Yana faida kwa unayetenda wema, lakini pia kwa wanadamu. Wanadamu faidika na wema. Acha jirani yako afaidike na wema wako. Acha mfanyakazi mwenzako afaidike na wema wako. Acha mwanachuo, mwanafunzi mwenzako afaidike na wema wako. Acha familia yako ifaidike na wema wako. Acha hata kanisani unakotumikia Bwana, popote pale ulipo, watu wafaidike na wema wako. Mema yana faida kwa wanadamu. Mema yaumizi watu Bwana. Mema ni baraka kwa watu. Mema yanainua watu waliovunjika moyo, waliokata tamaa, walioumizwa, waliojeruhiwa, wenye vilio, wenye machozi. Wanahitaji mtu ambaye amejaa wema akawahudumia. Watafarijika. Mpendwa, na kuhubiri neno hili, jaa wema katika maisha yako. Jaa wema. Unapoiona siku Mungu anakupatia uhai, hesabu ni siku ya kutenda wema katika maisha yako. Hesabu huo ni wema. Tenda wema, tenda wema katika maisha yako mpendwa. Nisikilize, chukia ubaya. Chukia ubaya. Usione ubaya unafanyika machoni pako na nyamaza. Hapana, kemea ubaya. Mtu mwema atakemea ubaya. Mtu mwema ataonya wabaya. Mtu mwema atasahisha wabaya. Mtu mwema atawakemea wabaya. Nami nakuambia leo, unaposikia ujumbe huu, usiruhusu jambo lote baya linafanyika machoni pako na wewe umenyamaza. Hapana, hautamfurahisha Mungu. Hello? Pia kunyamaza unapoona ubaya unatendeka, ina maana una ushiriki. Lakini pia unapokemea unatenda wema. Nisikilize. Unapouona ubaya unatendeka unanyamaza kimya, Basi na una ushiriki ubaya huu, hata kama unasema hujafanya wewe. Hapa Mungu ananena, anasema yani waambie kwa nguvu, hubiri kwa nguvu kwamba Mungu anataka tutende mema, hayo yana baraka kwa watu. Ubaya ni uharibifu. Kwa mpendwa, tenda mema katika maisha yako. Narudia, ujumbe ni wema una baraka kuliko ubaya. Unambariki Mungu, unakubariki wewe, unayetenda wema, unabariki wanadamu, unawatendea mema, wanabarikiwa, wanafurahia kwa sababu ya utendaji wako. Amen. Haleluya. Mungu ni mzuri sana kwa kutenda wema katika maisha yako. Unajua ukisoma katika Wagalatia, Galatia mlango wa 6 na ule mstari wa nianze wa 7. Wagalatia 6:7. Neno la Mungu linasema hivi: msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Haleluya. Haleluya. Mpendwa, usidanganyike. Kile unachopanda ndicho utakachovuna. Haijalishi umefanya nani, mbingu na kuangalia, Mungu anakuona. Nakuhubiria leo, hebu jaa wema. Haleluya, jaa wema. Una fursa kufanya wema katika maisha ya hapa duniani. Una fursa kuweka rekodi kwamba kuna mtu mmoja aliishi mwaka fulani, alikuwa baraka. Jina lako litakumbukwa. Amen. Narudia, Mungu hadhihakiwi. Mstari wa 7 anasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Mimi nakuambia leo, panda wema uvune wema. Mtu atakayepanda ubaya atavuna ubaya. Mungu hadhihakiwi. Mungu hadhihakiwi kabisa. Atasimamia, ataona yatatokea katika maisha yako. Nakuambia leo, hebu panda, panda wema, panda wema, utavuna wema. Panda wema, utavuna wema. Kama sio wewe, watoto wako watavuna wema. Kama sio wewe, wajukuu wako watavuna wema wako, uzao wako nakuja, utavuna wema. Panda wema katika maisha yako. Ipo siku moja utavuna wema. Mstari wa 8 unasema hivi, hiyo Wagalatia 6 ule mstari wa 8, maana yeye apandaye kwa mwili wake katika mwili atavuna uharibifu. Hey. Anapozungumzia mwili, anazungumzia mambo yote yale mabaya. Amen. Yote yale mabaya. Yaani wewe ukipanda mabaya, ukipanda katika mwili, neno la Mungu linakuonya leo, utavuna ubaya. Kwa nini uvune ubaya? Kwa nini uvune? Mkila anapohubiri mwingine uko mahali hapo katika hali mbaya unateseka, ni kwa sababu ya ubaya uliopanda. Ashukuriwe Bwana anapohubiri wakati kama huu, bado iko neema kama utatubu. Waweza kupona roho yako ikaenda mbinguni, lakini ukavuna matokeo ya ubaya uliofanya. Heri tengeneza na Bwana uende mbinguni, hata kama utavuna ubaya, utaadhibiwa kwa ubaya uliofanya, lakini bado roho yako ikapona. Nisikilize, ubaya unalipwa. Ukitenda mema utalipwa. Mungu haziaki, Mungu ni mwaminifu, anasimamia, anajua maisha. Huwezi ukafanya jambo ukamficha Mungu, hata ungefanya gizani, yeye anakuona. Kwake giza na mchana ni sawa sawa. Hata ungefanya kwa watu ambao wakujui, uko peke yako. Nataka nikwambie Mungu anaona. Kwa tenda wema uvune wema. Nimekwambia wema una baraka, una faida kwa Mungu, kwako unayetenda wewe, lakini pia kwa wanadamu unawatendea, lakini pia utavuna. Haleluya! Kila apandacho mtu ndicho atakachovuna. Mungu haziakiwi. Kwa mpendwa, tenda wema katika maisha yako, badilisha historia ya maisha yako. Wewe uliyeamini, wewe uliyeokoka, nisikilize, wewe ndiyo showroom ya Mungu.
Acha watu waone wema wa Mungu kupitia wewe. Haleluya! Waone wema wa Mungu kupitia wewe. Muda wangu unakimbia sana, lakini kama wewe ambaye bado hujajua Bwana, mgeukie Bwana, njoo kwa Bwana. Kwenye Biblia hii kuna mama mmoja anaitwa Dorcas. Wasomaji wa Biblia mnajua. Unaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume, yule mama alijaa matendo mema, alijaa wema, na akawa ameugua, amefariki. Petro akanapita pale, wakamwambia, wakamwonyesha na nguo ambazo aliwasaidia watu, aliwashonea, wakasema angalia Petro, hizi nguo mama tusaidie. Nisikilize, yule Petro alipona yote analia, akamwendea Dorcas, akaomba, akamwombea na akafufuka kwa sababu ya wema. Wema unalipa. Nami nakwambia leo mpendwa, hebu fanya maamuzi, jaa matendo mema katika maisha yako, utamuona Bwana. Jaa matendo mema katika maisha yako, wema unalipa. Narudia, Yohana anamwambia Gayo, mpenzi, iga wema, usiuige ubaya. Narudia leo mpendwa, iga wema. Duniani kuna mambo mengi, kuna upande wa watu wabaya, kuna upande wa watu wema, lakini wewe uliyemwamini Bwana, naomba uelewe Mungu ametengeneza matendo mema, tuenende kwa hayo siku zote za maisha yetu, na kila unachopanda siku moja utavuna. Panda wema, utavuna wema. Weka rekodi ya wema katika maisha yako, utamwona Mungu katika maisha yako. Ninajua kutenda wema kuna upinzani sana, lakini mpendo, kwa neema Mungu, ukimwomba Mungu atakusaidia. Kila unapotaka kutenda jambo jema, upinzani upo. Namalizia katika Tito 2:14, anasema hivi. Tito 2:14 anasema kwamba ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kusafishia watu wawe miliki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika kutenda mema. Wale walio na juhudi katika kutenda mema. Kutenda mema si jambo jepesi, inahitaji bidii, inahitaji juhudi. Upinzani upo. Haleluya, upinzani upo. Nataka nikwambie, hebu usichoke. Ndio maana sema tena tusichoke, tena tusichoke kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake. Yeye apende kwa mwili atavuna kwa mwili. Nisikize, apandaye kwa roho atavuna baraka. Haleluya, kutenda wema. Najua upinzani upo, lakini dumu kutenda mema, maana neema ya Mungu itakuwa juu yako. Namalizia hapo, nakwenda kuombea. Napomalizia kusoma hii ndio somo Galatia 6 ule mstari wa 7, anasema kwamba, narudia, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu. Naam, bali yeye apandaye katika roho, katika roho atavuna uzima wa milele. Mstari wa 9, tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Utavuna kwa wakati wake. Wewe baba, wewe mama, wewe binti mpendwa, unasikia neno la Mungu wakati kama huu. Najua nataka nikwambie, usiambie mhubiri, mbona nimefanya inaisioni. Nisikize, fanya, ipo siku inakuja utavuna, maana Mungu anajua ni siku ambayo utakwenda kuvuna yale matunda ya mema yako. Usichoke, usichoke kutenda mema. Najua upinzani upo, lakini endelea. Iko neema, ipo siku moja. Wema ni mbegu, wema ni mbegu, wema ni mbegu. Waswahili walisema wema hauozi. Haleluya, wema hauozi. Endelea kutenda wema katika maisha yako. Ni hazina isiyoishiwa, ni hazina inayodumu, ni hazina iliyojaa neema na upako wa Mungu utakuwa juu yako. Unapotenda mema katika maisha yako utabarikiwa. Haleluya. Nataka sasa nikuombee. Nataka nikuombee. Umesikia la Mungu na mimi una shauku ya kutenda wema. Nasema mhubiri, mara nyingi nimejaribu sana, nimejaribu kufanya hivyo, nimekuwa nashindwa. Naenda kukuombea.
Mungu ataachia mzigo wa pekee ndani yako, ataachia upako na neema ya kusaidia. Utaanzisha kurasa mpya kutenda wema katika maisha yako 2026 na kuendelea, maisha yako yote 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 utakayojaliwa na Bwana, tenda wema katika maisha yako. Hayo ndio ambayo Mungu ametumbia kwa hayo, na unaushiriki moyo wa Mungu unapotenda wema. Baba Mungu, nakushukuru kwa jina Yesu Kristo aliye hai. Asante Mungu kwa neno lako ambalo Mungu leo nimehubiria watu wako, umenena nasi kwa neno lako la uzima. Ninamwombea kila mmoja Bwana, huyo baba, huyo mama, huyo binti, huyo kijana, mpe neema na uwezo na shauku ya kutenda wema katika maisha yake, maana wema hauozi, wema ni mbegu, wema unagusa moyo wa Mungu, wema unabariki na gusa wanadamu. Mungu, utukufu kwenda wewe, na mkabidhi kila mmoja mikononi mwako, ukampe neema na uwezo na upako wa kutenda wema katika maisha yake, kwa jina Yesu Kristo aliye hai nimeomba na kuamini, na pale uliposema amen.